Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Karibu kwenye stori za town, na hii ni Global TV Online ambayo inakuletea stori zote za wasanii wa Pabongo na Samson Jeremiah. Nuh Mziwanda atoboa kilichovunja ndoa yake. Ehe, msanii wa mziki wa kizazi kipya maarufu kama Nuh Mziwanda ambaye jina lake la kuzaliwa ni Naftali Mlawa ni mmoja kati ya vijana wanaofanya vizuri katika ulimwengu wa Bongo Flava. Miaka michache iliyopita jina lake lilikuwa kubwa katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini si kwa mziki, bali kwamba uhusiano wake wa kimapenzi uliopata umaarufu akiwa na msanii mwenzake Zuena Mohamed ambaye jina lake la kisanii ni Shilole aka Shishi Baby, na walipata kujulikana sana kwa sababu ya uwepo wa madai kuwa Nuh alikuwa mdogo kiumri kuliko Shilole ambaye mara kadhaa alikuwa akimtetea mpenzi wake huyo kwa kudai alikuwa sawa naye. Hata hivyo, baadaye wawili hao waliachana na kila mmoja kuchukua taimu yake na maisha yake yakaendelea. Juzi kati tulikutana na Nuh Mziwanda, tukaanza kumuuliza juu ya mahusiano yake pamoja na ujio wake wa ngoma mpya. Baada ya kuulizwa swali, baada ya ujio wako wa sasa wa Bao la Ushindi, kuna project nyingine ambayo unaweza ukaizungumzia? Nuh Mziwanda alijibu hapana, acha Bao la Ushindi isumbue kwanza kwenye game, maana bado inafanya vizuri. Lakini moja kwa moja tukadondoka kwenye mahusiano yake. Tukamuuliza swali, bwana, na vipi kuhusu malezi ya mtoto, anaishi na nani na mawasiliano kati yenu na mzazi mwenzako yakoje? Majibu ya Nuh Mziwanda yalikuwa haya hapa: mtoto anaishi na mama yake, lakini huwa ninawasiliana naye katika hali ya kufahamu anaendeleaje mwanangu, na kiukweli nipo bega kwa bega na mwanangu. Hatukuishia hapo, tulimuuliza swali, hata hivyo kuna wasomaji ambao mpaka sasa hawafahamu sababu ya wewe na mkeo kuachana, na wengine wanadai kwamba Shilole ndiye aliyesababisha ndoa yako ikavunjika. Kuna ukweli wowote juu ya haya? Majibu ya Nuh Mziwanda yalikuwa haya hapa: hapana, Shilole hajahusika na lolote lile, mimi kuachana na mama watoto wangu. Sema kama ujuavyo, Watanzania wao wape picha tu, caption wataandika wao wenyewe zote. Walipokuwa wananiona na Shilole pengine kwenye show au sehemu yoyote ile, wao wanaunga doti tu kwamba tunatoka kimapenzi, lakini si kweli. Mimi na Shilole, na Shilole hakuhusika na mimi kuachana na mama watoto wangu. Hatukuishia hapo, tukamgonga swali jingine, kipi hasa ni sababu kubwa ya wewe kuachana na mzazi mwenzio? Nuh Mziwanda alijibu haya hapa: wazazi wake ndio walihusika. Wazazi wake kwa sababu ambazo mpaka leo sijazielewa, lilitoka shinikizo ndani ya familia yake kwamba niachane naye. Kwa hiyo yeye pia aliwasikiliza wazazi wake sana, akaamua kuolewa na mtu mwingine. Sikuwa na iana juu ya hilo. Hatukuishia hapo juu ya maswali, tuliendelea kumuuliza swali, sio kwamba mlikuwa na tofauti zozote? Nuh Mziwanda alijibu hapana, hatukuwa na tofauti zozote. Maswali yalikuwa mengi sana kutokana na hii ishu ya kuachana na mke wake na mke wake kuolewa na mtu mwingine, na je, mtoto analelewa na nani? Pia amkuzungumza zaidi juu ya swala hili kabla hajaolewa na mtu mwingine? Nuh Mziwanda aliendelea kutujibu kama hivi: tulizungumza sana, lakini wazazi wake walikuwa na nguvu kuliko mimi, kwa hiyo sikuweza kuwachukua uamuzi wowote ule. Swali jingine ambalo lilifuata, ikitokea leo akarudi na kukuomba msamaha kwa yote na kukutaka mrudiane, utakubali? Nuh Mziwanda alisema siwezi kukubali, sifikirii kurudiana naye, siwazi na wala sitamani hivyo, ilikwisha pita, itabaki story tu. Hatukuishia hapo kwenye maswali, tukamuuliza swali jingine, umekuwa kwenye uhusiano na star, baadaye mtu wa kawaida, kwa sasa unahitaji mwanamke wa namna gani? Majibu ya Nuh Mziwanda yalikuwa haya hapa: kwa sasa nipo single, sijafikiria wala kuhitaji mwanamke bado, akili yangu nahitaji itulie kwanza, sitaki kuingiza mambo ya mahusiano kwa sasa. Na baada ya hapo tukamaliza maswali juu ya Nuh Mziwanda na mahusiano yake yaliyopita pamoja na ya sasa, kama anahitaji kuwa na mwanamke wa aina gani. Na maneno ya mwisho aliyoongea Nuh Mziwanda ni haya hapa: niwatake tu wazidi kunipa sapoti mashabiki zangu zaidi. Video ya Bao la Ushindi ndivyo hivyo nimeachia Ijumaa, wategemee kazi nzuri zaidi kutoka kwangu, lakini sio masuala ya mahusiano. Ukiachana na ngoma zake zilizowahi kutamba hapo nyuma kabla Jike Shupa na Anameremeta, kwa sasa wimbo wake mpya wa Bao la Ushindi unazidi kukimbiza kwenye chati mbalimbali kwenye redio zote na TV, au sio? Hivyo usiache kusubscribe channel yetu ya Global TV Online ili usipitwe na stori zote za wasanii wa hapa Bongo na Samson Jeremiah.
Anapiga pale, anakataa nini pale? Mohamed anaingiza kule karibu.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper. Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.